A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, hebu leo tuende tukakumbushane kitu kidogo tu kuhusiana na faida inayotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni jambo dogo sana, lakini baadhi ya watu hulidharau na kuliona kwamba pengine si sawa, lakini nataka nikwambie kwamba alichokisema Mtume ndicho sawa. Watu wakifata hichi nitakachokwambia, kwa sababu ni elimu kutoka kwa mtume wetu, na wallahi watafanikiwa. Ni kitu gani? Leo nakwenda kukufundisha kinga ya sumu pamoja na uchawi. Kinga ya sumu pamoja na uchawi kupitia tunda linaloitwa tende. Tena tende yenyewe sio tende hizi unaozijua wewe. Kuna tende ya kipekee yake, tende ya kiaina yake. Sasa nisikucheleweshe, moja kwa moja twende kwa Mtume tukamsome Mtume anasema nini. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukisoma katika hii inasema rawa Muslim fi sahihihi min hadithu Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy alayhi salatu wassalam qala. Hadithi hii imetoka kwa Aisha, huyu mke wa Mtume, ya kwamba Mtume alisema. Anasema nini Mtume? Msikilize. Mtume anasema ya Aishata, Mtume anamuita mkewe, ewe Aisha we, anamwambia baitu la tamra fihi jiya'u ahluhu, nyumba ambayo ndani yake haina tende, basi watu wake wanakuwa na njaa. Ni jambo la kushangaza kidogo. Unaweza ukajiuliza, inakuwaje mtu awe na njaa kwa kukosa tende tu? Na maanisha njaa ya aina yake. Nisikilize kwa umakini, utapata kutambua na kujua. Unakuwa na njaa. Sasa basi, ya Aisha, ewe Aisha we, baitu la tamra fihi, basi jiau ahluhu au jaa ahluhu, nyumba ambayo haina tende ndani yake, watu wake wanakuwa na njaa, wanakuwa na njaa. Ni njaa ya aina gani? Sikiliza kwa umakini sasa. Qalaha marrataini au thalatha, Mtume maneno haya aliyarudia mara mbili mpaka mara tatu, akasema maneno haya, nyumba isiyokuwa na tende ina njaa, nyumba isiyokuwa na tende ina njaa, nyumba isiyokuwa na tende ina njaa. Sasa kwa nini nyumba isiyokuwa na tende ina njaa? Mtume akaenda kufafanua katika hadithi nyingine tena, anasemaje? Sikiliza kwa umakini sasa. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume huyu wa Mwenyezi Mungu, rehma na Mungu zimuendee, ya kwamba man tasabbaha bisab'i tamarati ajwa, yoyote ambaye atakayetumia tende saba zinazoitwa tende za ajwa, yani ukachukua kokwa saba za tende ukala kila siku, ukala tende saba asubuhi, lakini ukiamka tu ukapiga tende saba za ajwa. Tende za ajwa sio hizi tende tulizozizoea humu madukani. Tende za ajwa gharama yake ni kubwa kidogo. Zamani Saudi Arabia zilikuwa zinauzwa $100 kilo moja, lakini siku hizi zimekuwa nyingi kidogo, bei imepungua kidogo. Zinaitwa tende za ajwa. Akasema atakayekula tende saba za ajwa kila siku asubuhi, Basi lam yadhuruhu dhalika alyawm, siku hiyo nzima hatopata madhara, hatodhurika na lolote wala chochote. Lakini kadhalika akasema sumun wala sihru, hataweza kupata sumu katika mwili wake wala hatadhurika na uchawi. Inawezekana umeenda katika nyumba ambayo una wasiwasi nayo, sherehe na sehemu yoyote ile, una mashaka na chakula chao, pengine wanaweza wakakuwekea sumu. Sasa nini cha kufanya? Fanya juhudi na jitihada, kula tende kabisa nyumbani kwako asubuhi mapema, alafu nenda katika shughuli zako. Walillahi alhamdu, hata ulishwe chakula chenye sumu hautadhurika. Ile tende ina madini ambayo hayaruhusu kitu chochote kibaya kuweza kukuletea madhara. Inakwenda kukukinga na kukuwekea kinga mujarabu sana. Kadhalika uchawi utakaotegwa katika chakula, katika nini, hauwezi kukuletea madhara. Sasa njaa ya kwamba kukosa tende katika nyumba, we una njaa, maanake una njaa ya mafanikio katika mwili wako, au una njaa ya kinga katika mwili wako, una njaa ya shida. Maanake ukiwa na shida ni njaa hiyo, ukipata chakula umemaliza shida yako. Maana yake wewe ukiwa na tende nyumbani kwako una kinga madhubuti nzuri ambayo itakayoweza kukukinga na sumu, itakayoweza kukukinga na uchawi. Inshallah ndugu zangu, nisiwe msemaji sana, niishie hapa. Ulikuwa nami ndugu yako Ustaz Muhammad Kundia, Aturiyu almaarufu kama Uncle K. Nikuombe wewe ambaye hauja subscribe usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Turiyu TV ili ujifunze mambo mengi. Niseme kwamba wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.